Sawa, hata kama hutaki nijue jina lako, mimi naitwa NBA. Eh bwana, nimetoka town leo alafu ndo nafika kijijini hapa na wewe ndo mrembo wa kwanza ambaye nimekuona kwenye mboni zangu. Unajua nini? Kwenye hiki kijiji kuna wanawake wengi sana wazuri, lakini hakuna hata mmoja ambaye kafikia hata robo ya uzuri wako. Imagine. Can you believe that?
Umemaliza kuongea?
Nimekutana na mume wako. Hivi kweli mimi ni wako kunitongoza mimi mume wako? Eh? Hivi amekosa wanawake kule nje anakuja kunitongoza mimi? Mume wako mimi ananikosea heshima. Hajui kwamba mimi ni shangazi yako. Eh? Kweli mwanangu ulikuwa sahihi kuondoka kwa yule mwanaume. Mwanaume mpumbavu ambaye hana adabu. Amekosa wanawake kule nje, anakuja kunitongoza mimi.
Shangazi, ngoja kwanza. Yaani kwamba mwanaume wa kwangu mimi amekutongoza wewe shangazi yangu? Mbona mimi hilo aliniingia akilini kabisa.
Mwanangu, nakuomba uniamini mimi. Mimi ni shangazi yako, siwezi nikakudanganya. Ninachokwambia ni cha kweli. Tena usithubutu kurudi kwa huyo mwanaume. Mwanaume mpumbavu ambaye hana adabu. Nakuomba unielewe mwanangu. Ninachokwambia ni cha ukweli. Naomba uniamini, mimi ni shangazi yako.
Nimesikia kila kitu mlichokuwa unaongea wewe na shangazi yako. Nisikize sasa kwa makini. Shangazi yako sio mtu mzuri kabisa. Yaani kwa jinsi ambavyo nilikuwa nawasikia mnaongea, sio mtu mzuri kabisa. Hakutaki mema kwenye ndoa yako. Naomba unisikilize. Kila alichokuambia kile usikitie kwenye akili yako. Maneno ya kuambiwa ongeza na ya kwako. Sio, unanielewa? Eti unanielewa?
Soma mdogo, nimekuelewa
vizuri kama umenielewa.
Hey Benardo, inakuaje bro? Poa. Inakuaje? Kumada forget bro.
Nisikize kwa makini. Uwe bado mdogo sana, hebu nisalimie kwa heshima. Kutoboa kwako pua, kuvaa cheni, kutoboa masikio, kujifunga kitambaa, kuchora tattoo ni ushamba, sio ujanja.
So you don't want to talk with me, my brother? Hey, mimi mdogo wake Ngule brother, ushanisahau.
Nisikize kwa makini.
NBA hapa Fortune Bello brother, wewe matatu yamekuchanganya ukajua Lil Wayne au Wiz Khalifa.
Ha.
Au ukajua Bombo Clat.
Nisikize kwa makini dogo. Mimi sio kama kakako Sengula. Poa, itakubutua. Haya, potea.
Mama mdogo, kuna nini?
Damu! Damu!
Damu?
Maji yamebadilika kuwa damu.
Yaani hiyo inawezekana vipi?
Hiyo ni laana ya marehemu dada yako na itaendelea kuwatafuna sana.
Itakubutua. Haya, potea. Nimesema potea. Hapa kaka yao kala hasara. Mdogo mtu kashirikishwa katika uchawi. Huyu naye katoka mjini kama chizi. Da. Hapa naona hapati hata wadau.
Nisikilize kwa makini. Mimi nakujua vizuri wewe ni mchawi. Kaa mbali na maisha yangu.
Hakuna matata, hakuna. Hakuna matata, hakuna. Sukuma boy wanakuta no. Sister, dada, samahani. Habari yako?
Salama.
Uzima upo kutosha?
Upo.
Mbona ongea kwa ukali hivyo? Hivyo unaitwa nani kweli? Samahani.
Jina langu halikuhusu. Ongea haraka haraka na mambo yangu hapa.
Kufahamiana ni vizuri. Jua ukianguka hata hapa njiani ukapata tatizo, mimi si ndo mtu wa kusaidia hapa, tuko wawili tu.
Umemaliza?
Sijamaliza ndo kwanza nimeanza. Unajua nini? Sawa, hata kama hutaki nijue jina lako, mimi naitwa NBA. Eh bwana, nimetoka town leo alafu ndo nafika kijijini hapa na wewe ndo mrembo wa kwanza ambaye nimekuona kwenye mboni zangu. Unajua nini? Kwenye hiki kijiji kuna wanawake wengi sana wazuri, lakini hakuna hata mmoja ambaye kafikia hata robo ya uzuri wako. Imagine. Can you believe that?
Umemaliza kuongea? Yaani ukijiangalia wewe, tunaendelea na mimi.
Mbona pambe tu bado shega, ni safi safi, yani haipingwi.
Wewe dogo wewe, kuwa na adabu. Afu karibu kijijini, acha ujinga.
Sister, mbambo wa reli la treni inapita. Ona sasa, ona. Niachia hata namba.
Mwasi mwanangu, shibe la mzee Mwamba lililofanikisha ujauzito wa Kaoja limeleta mafanikio makubwa sana.
Mzee Nyota, nikisema niwe kipofu nitakuwa namkosea aliyeniumba. Mimi niko tayari kufuata misingi na taratibu zote alizoziacha baba yangu.
Tumekuita, kuna kijana mmoja anakosoa mafanikio yetu. Nadhani kwa urembo uliokuwa nao akikuona hawezi kunyofoa.
Nipo tayari kwa chochote baba.
Bro, salamu alaikum.
Umekuja lini?
Ah, kaka, nakusalimia. Shikamoo.
Nakuuliza umekuja muda gani?
Ndo nimefika muda huu kaka. Si unaona kabisa na mabegi mgongoni.
Wewe si ulitoroka wewe.
Ni kweli kaka, lakini
Ah, kilichokurudisha ndani ya kijiji ni kitu gani? Afa mafirauni wamekufanyeje wewe? Eh? Hiki nini sasa hiki? Eh? Hiki. Wenzao wanatoboa maisha, wanatoboa pua.
sasa kaka, lakini kaka kwenye mwezi wote mbona ndo wako hivi? We zombi haujui katoboa pia kaka, Konde Boy pia hivi hivi.
Nyo. Hebu shika hapa mpuuzi wewe. Afu tena nyumbani na kikao na wewe.
Ah, kaka hujawahi kuona hata kina kaka, si ungenisaidia hata nikifika pale kwenye kichaka nitabeba. Maana kuna mademu akiniona watanicheka blaza, afu niko bishondo nimetoka mjini tena makuni.
Nengeneka tu, utafinywa na wachawi imaya.
Mbona heka heka sana?
Ni vyema nimekuona, maana tusingekutana hapa ningekufuata huko huko ulikokuwa, maana taarifa zako ninazo. Nataka kunijibu maswali haya mawili. Kuna kitu gani ambacho sitakiwi mimi kukijua? La pili, tunazika lini? Maana nimeshachoka na nyumba yenu. Mimi sio kuingia bafuni na maji kubadilika kuwa damu. Haya, kuna kitu gani kinaendelea ambacho mimi sikijui sasa?
Unawezaje kupaniki kwa mambo machache kiasi hicho? Je, mimi niliopitia mambo mengi. Labda nikwambie kitu kimoja. Huwezi kurudi mjini bila ruhusa yangu mimi. Nikuombe turudi nyumbani tukajiandae kwa ajili ya kinga. Nafahamu unachotaka kuniambia. Nishatambua kila kitu. Umeshindwa kucheza mechi za nje. Matokeo yake umeangukia kucheza mechi za ndani. Nisikize kwa makini. Sitisha huo mpango. La sivyo utauponza.
Nimewaiteni hapa, kuna jambo nataka tuongee. Haswa wewe. Mchuma janga hula na wenzio. Kula na wako.
Kaka, sisi tunakusikiliza. Au vipi kaka Belo?
Sema hajaniambia ni jambo gani, yani sielewi mnazungumzia nini. Kama vipi tiririka bro, shusha mistari.
Nishushe mstari nitoe wapi? Mbinguni? Alafu nishakwambia mimi swali lako ajabu ajabu sipendi. Nisikilizeni. Hii kijiji ni kibaya sana sasa hivi. Hali hii inanuka damu. Nahitaji muwe na tahadhari. Sijui mnanisikia? Tulimpoteza baba, tukampoteza mama. Mimi ndio nikabaki kama mzazi wenu kwenu. Hivyo sitaki tena nipoteze mtu mwingine. Sasa wewe ukiendelea kuleta uhuni wako hapa kijijini, umekuja kwa hiari, lakini uliondoka umetoroka.
Sawa kaka, tutafanya hivyo, tutazidisha umakini.
Nisingependa atoke mtu yoyote apate tatizo lolote lingine tena katika familia yangu.
Lakini kaka, nyumbani kwa kina Benardo nasikia kuna msiba, lakini Benardo amekataa wasizike. Hivi ni kweli?
Nalitambua kabla hujaniambia, ila kaa mbali na hilo. Ndio maana nakwambia katika kijiji hiki kuna wanadamu wanatembea na damu ndani yao. Usipokuwa makini tutaambulia majivu.
Vipi kuhusu mzee Nyota?
Sio mtu mzuri, kaa naye mbali.
Sema brother naye akikaaga hapa na stori zake mara oh. Na hivyo vieleni eleni. Asubuhi utavikuta nimevikungua kwenye masikio. Anachunga.
Na wewe umeshaanza.
Hivyo unawezaje kuishi naye brother hapa eh?
Akikukuta.
Kwa sababu ni mtu wa kuchonga sana ngenga yani. Unawezaje?
Na wewe unaga dogo. Akikukuta.
Ah, shamzoea bana na kikaga hapa, napendaga hivi.
Shughuli.
Leo hajaweka tu hilo post. Kina kikaga hapa na kikofia chake kile. Ah, anachonga brother. Chantulie. Hivi mdogo wangu Pako, hivi chimbo gani hapa nikiegesha nini kuna piskali zinapita pita. Mwana unyonge da sio poa yani.
Mimi sijui.
Ah.
Wewe naye kama demu na chaje sasa kujua habari hizo wakati ni mtoto wa kiume. Nielekeze chimbo bana.
Nimekwambia sijui.
Kausha, ushaanza habari zako.
Dada, hivi kweli umelala? Na kama ni mipango ya Mungu, mbona kifo chako kimekuwa ghafla sana? Tazama upweke ulioniachia mdogo wako. Mwanao ndo basi kabisa. E Mungu uliye juu, tazama waja wako tunavyohangaika na kutaabika. Naomba tusaidie.
Mamdogo.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno yake dawa. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Hazikwi, hazikwi chuki,